Energy is reinventing itself. That is why Total is transforming and becoming TotalEnergies.
Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Habari Zaidi ya Habari na PPR. Habari Zaidi ya Habari na PPR ni kipindi ambacho kinakupa mpenzi mtazamaji habari kwa urefu kidogo kuliko zile ambazo zinatangazwa kwenye vyombo vyetu vya habari vya kawaida vya TV, redio na magazeti pamoja na mitandao ya jamii. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Habari kubwa nchini Tanzania na jijini Dar es Salaam kwa siku hii ya leo ni uzinduzi wa vilainishi vipya vya kampuni ya mafuta ya TotalEnergies Marketing Tanzania, ambavyo uzinduzi huu umefanyika leo kwenye hoteli hii ya The Grand Hyatt Kilimanjaro Kempinski hapa jijini Dar es Salaam. Karibuni basi mshuhudie kidogo uzinduzi huo na baadaye tutazungumza kidogo na wahusika wakuu wa Total kuhusu uzinduzi huu.
Ladies and gentlemen, I'd like you to direct your attention towards all the screens which are around you, a special representation of the quality of what TotalEnergies represents. Having said that, let us now witness the grand unveiling. Ladies and gentlemen, makofi tafadhali jamani.
Kwa kutengeneza vilainishi vyenye ubora vinavyokubalika kimataifa bila mashaka, sifa za vilainishi.
Makofi kwa wingi. Tunashukuru sana kwa yote. Thank you so much for witnessing this amazing experience. Energies. If you could do us the honors, please, of cutting the cake together. Wakikata tunapigia makofi kama kawaida kabisa. 1, 2, 3. Piga makofi tafadhali. Each of you will get a piece of the cake later on in the evening. Tunashukuru sana. Thank you all of those who are, nashukuru sana HODs wote. Thank you, Gertrude. Sibuku, thank you so much.
Karibuni katika kipindi hiki maalum cha uzinduzi wa Pure Lubricants za Total hapa Grand Hyatt Kempinski, na mtu wa kwanza kuzungumza naye ni mkurugenzi mkuu wa Total Tanzania. Ataeleza kidogo what is it. So please introduce yourself and tell us a little bit what is this event today. Very short brief.
Yeah.
Some words of Swahili. If you can.
Habari.
Nzuri, asante sana.
Asante sana. Now, good evening, everybody. I mean, tonight it's a special event. It's a very special day for us. We are launching a new product, a new packaging, which is, I will say, a revolution with a lot of innovation. As we explained during the presentation, I mean, it's a new packaging with a lot of innovation, which will actually be more, which will be bring a lot of additional value to the customers in terms of quality, in terms of the way the right usage of the product, but also in terms of the way you use the can and so on. And I think what is really impressive with this new product is that actually it's made here in Tanzania, produced here in our blending plant with our team.
Asante sana. Tukija kwako mgeni rasmi, Mheshimiwa Naibu Waziri, umetoa hotuba nzuri sana pale mbele. Kwa kifupi sana, ni nini ulichokisisitiza?
Asante sana. Kwa majina naitwa Exaudi Kigahe, ni naibu waziri wa Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa niaba ya waziri wa Viwanda na Biashara, tulikuwa katika tukio hili la uzinduzi wa vilainishi vipya kutoka TotalEnergies.
Ambavyo vinazalishwa hapa nchini. Kampuni hii imeanzishwa mwaka 1955 hapa Tanzania, kwa ina zaidi ya miaka 50. Na leo tumefanya uzinduzi wa vilainishi vipya ambavyo vina ubora unaotakiwa katika mitambo na mashine mbalimbali ikiwepo magari yetu ambayo tunatumia vilainishi hivyo ili mitambo hiyo iweze kufanya kazi. Na cha muhimu sana ambacho tunajivunia kutokana na TotalEnergies ni ubora wa vilainishi hivyo. Lakini pili ni vile ambavyo wanaweza kuvilinda ili viweze kutumika vizuri kwa kutokuwa na bidhaa feki, kwa maana ya vilainishi feki ambavyo vinaweza kutengenezwa na watu wengine ambao mara nyingi wanakuwa hawana nia njema na bidhaa zinazozalishwa na Tanzania. Lakini la tatu, tunashukuru kwa sababu ya uwekezaji wao ambao kimsingi sisi kama Tanzania tunataka viwanda vingi. Na kiwanda hiki sasa kinazalisha bidhaa ambazo zinatosheleza katika soko letu la ndani kwa maana ya Tanzania, lakini pia na nchi za jirani. Na hii inatusaidia kupata fedha za kigeni, lakini kwanza kupata ajira kwa Watanzania, pili wanalipa kodi ambazo zinasaidia mapato ya serikali, lakini zaidi ni transfer of technology, yani tunapata teknolojia mpya ambayo sisi kama Watanzania tunaweza kupata kwa vijana wetu ambao wanaajiriwa, kwa sababu wao wanatoa pia ajira on job training, yani watu kufanya mazoezi kwa vitendo katika kiwanda hiki, namna ya kuzalisha bidhaa hizo ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya magari yetu na mashine mbalimbali. Lakini zaidi wana mipango ya kuzalisha bidhaa nyingine zaidi ikiwemo kuzalisha umeme, na hiyo ni mipango ambayo tunadhani sisi kama Tanzania kutokana na umuhimu wa nishati ya umeme katika viwanda, wakija kuongeza nguvu katika umeme tunaozalisha sisi kupitia nguvu za serikali, tunaamini tutakuwa na uwezo wa kuzalisha bidhaa nyingi zaidi zenye ubora, kwa sababu tutakuwa na uhakika wa miundombinu wezeshi ikiwemo umeme wa uhakika. Lakini zaidi tunashukuru kwa sababu wanaendelea kutuletea teknolojia kama nilivyosema mpya na kuhakikisha bidhaa hizo zinakuwa na ubora unaotakiwa na kwa bei mzuri, yani competitive price, kwamba sasa badala ya tungekuwa tunaagiza kutoka nje, maana yake tungeweza kununua kwa bei ya juu zaidi, lakini kwa sababu vinazalishwa hapa nchini, maana yake wananchi wengi sasa wanaweza kupata kwa bei nafuu na hivyo kuweza kutumia bidhaa hii yenye ubora kwa bei ambayo wanaimudu. Asanteni sana.
Nashukuru sana ndugu wanahabari. Leo kwa namna ya pekee kabisa tunazindua muonekano mpya wa vifungashio vya bidhaa zetu za vilainishi ambavyo kama mkurugenzi alivyoeleza kwamba huu muonekano mpya ni wa hali ya juu na umefanyika hapa nchini kwetu Tanzania kwenye kiwanda chetu ambacho kiko hapa Tanzania. Muhimu zaidi ni kwamba waliowezesha kufanikisha huu muonekano mpya ambao umetumia teknolojia ya juu na profession ya hali ya juu ni Watanzania wenzetu. Kama mnavyofahamu, TotalEnergies zimepitia vipindi mbalimbali tangu mwaka 1955. Imekuwa ni safari kuweza kuifikia siku hii ya leo. Tumeweza kuwafundisha wataalamu kutoka katika vyuo vikuu mbalimbali vya hapa nchini ambao ndo wameweza kufanikisha hili tukio la leo. Kwa hiyo tunashukuru sana pia kwa ushirikiano ambao tunaopata kutoka kwa serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara, kwani bila ushirikiano kutoka kwao tusingeweza kufika hapa tulipofika leo. Kwa hiyo tunajivunia kwamba kupitia vijana wetu wa Kitanzania tumeweza kufanikisha huu muonekano mpya ambao ni wa hali ya juu na wa teknolojia ya hali ya juu kupitia vijana wetu wa Kitanzania. Na kama mnavyojua kwamba TotalEnergies sasa hivi tunatanuka na kwenda kwenye kuanza kuzalisha nishati nyingine, ambapo hivi karibuni tutaanza uzalishaji wa umeme wa jua na upepo. Hiyo yote ikiwa ni nia ya kuendelea kuwapa Watanzania huduma nzuri, lakini pia kuhakikisha upatikanaji wa nishati. Asanteni sana.
Na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha habari zaidi ya habari na PPR, ambako leo tulikuwa tunazungumzia uzinduzi wa lubricants mpya za kampuni ya TotalEnergies Marketing Tanzania uliofanyika katika hoteli ya The Grand Hyatt Kilimanjaro Kempinski hapa jijini Dar es Salaam, nikiwakumbusha kwamba wiki ya huduma kwa wateja ya Total inaendelea, zimebaki siku mbili tu wiki hii imalizike, ambapo ukienda kwenye kituo chochote cha mafuta cha Total Energy unajaribu lile gurudumu la bahati, kujaribu bahati yako, na kama una bahati unabahatisha. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR ikiongozwa na Emmanuel Mwingira, Chief Cameraman na Editor, Mohamed Namkape, Digital Photographer, naitwa Pascal Mayalla.
Asanteni na kwaherini.
Energy is reinventing itself. That is why Total is transforming and becoming TotalEnergies.